Habari kamili.
Naam, hujambo na karibu katika habari kutoka Wasafi FM. Jina langu ni Salma Mzungu na miongoni mwa habari tulizonazo mchana wa leo ni pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan amefungua mkutano maalum wa kuwachagua viongozi wa jumuiya ya serikali za mitaa jijini Dodoma. Mtoto mmoja wa kiume mwenye umri wa miaka 3 amefariki dunia kwa kushambuliwa na fisi mkoani Shinyanga. Na serikali inayoongozwa na Taliban nchini Afghanistan imepiga marufuku unyoaji wa ndevu kwa wanaume. Habari kamili, tunaanza na habari za kitaifa. Manyara. Tafiti zinaonyesha kuwa miaka 10 au 20 ijayo kutakuwa na wagonjwa wengi wenye msongo wa mawazo pamoja na kuongezeka kwa wasiwasi kwa sababu ya kuwepo kwa janga hili la COVID-19. Haya yamesemwa na Dr. Irene Kindole ambaye ni mtaalamu wa masuala ya afya kutoka Wizara ya Afya, ambapo amewataka wananchi kujitokeza kupata chanjo ili kuondoa ugonjwa huo ambao unajulikana kama ugonjwa wa akili. Kwa upande wake, mratibu wa matibabu wa magonjwa ya mlipuko pamoja na ugonjwa wa COVID-19 Alex Sande amewataka wananchi watumie fursa hiyo ya kuchanjwa ili kuendelea kuishi kwa amani kuliko kupatwa na ugonjwa wa msongo wa mawazo. Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema serikali inatambua mchango mamlaka za serikali za mitaa kama kiungo muhimu kati ya serikali na wananchi katika kuchochea maendeleo. Rais Samia ametoa kauli hiyo katika ufunguzi wa mkutano maalum wa kuwachagua viongozi wa jumuiya ya mamlaka za serikali za mitaa inayofanyika jijini Dodoma.
Imani yangu ni kwenda kuona kwamba uongozi utakaochaguliwa pamoja na halmashauri zetu zote mtasimama vizuri kwenye kuyatekeleza haya. Kubwa linalogomba kwenu ni thamani ya pesa kwa miradi mnayoitekeleza. Fedha nyingi zinakuja, lakini ukitizama miradi thamani ya pesa hakuna.
Mkutano wa jumuiya ya serikali za mitaa unalenga kuwapata viongozi wa maeneo mbalimbali pamoja na viongozi wa taifa, ukiwa una kauli mbiu inayosema chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu. Viongozi wa ngazi ya juu ya serikali, wakurugenzi, madiwani pamoja na wananchi wanashiriki mkutano huo. Shinyanga. Mtoto mmoja wa kiume aliyefahamika kwa jina la Rafael Juma Doto mwenye umri wa miaka 3 amefariki dunia baada ya kushambuliwa na fisi kata ya Kitalange mkoani Shinyanga. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa mtaa wa Majengo Mapya Mohamed Mlabu, amesema tukio hilo limetokea majira ya saa 1 usiku wakati akicheza nyumba ya jirani na watoto wenzie katika mtaa wa Majengo Mapya. Mlabu amebainisha kuwa fisi huyo alimchukua mtoto na kukimbia naye. Watu walipomfuatilia alikimbia, wakakuta amemjeruhi kwa kuliwa sehemu mbalimbali za mwili wake, na hata baada ya kufikishwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga kwa ajili ya matibabu, mtoto huyo alikuwa ameshafariki. Dar es Salaam. Waziri wa Nishati January Makamba amesema ni wakati sasa shirika la umeme Tanzania TANESCO kuanza kujiendesha kibiashara kwa ufanisi ili kuchangia uchumi wa taifa. Mheshimiwa Makamba amesema hayo wakati akizungumza na mameneja wa TANESCO wa ngazi ya kanda, mikoa, wilaya na makao makuu. Aidha, Makamba amewatambulisha wajumbe wapya wa bodi ya TANESCO wakiongozwa na mwenyekiti Bwana Omar Isa pamoja na mkurugenzi mtendaji Bwana Maharage Chande walioteua Septemba 25 mwaka huu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Makamba amesema bodi imewachagua ina wajumbe kutoka nyanja mbalimbali na watasaidia shirika hilo kufikia malengo. Dar es Salaam. Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini imewataka wadau wa masuala ya kisiasa ikiwemo taasisi, asasi na watu binafsi ambao hutoa elimu na mafunzo kwa vyama vya siasa kuzingatia sheria inayowataka kutoa taarifa kwa msajili wa vyama vya siasa mwezi mmoja kabla ya zoezi hilo. Naibu msajili wa vyama vya siasa Sisti Nyehoza amesema kwa siku za hivi karibuni kumekuwa na wimbi la watu binafsi ikiwemo taasisi na asasi za kiraia kuendesha zoezi la utoaji wa mafunzo ya kisiasa na uongozi wakishindwa kuzingatia sheria ya msajili wa vyama vya siasa inayowataka kutoa taarifa mapema. Sisti ametoa kauli hiyo jijini Dodoma na kuongeza kuwa endapo wadau hao wana masuala ya kisiasa wataendelea kutozingatia utaratibu huo watakabiliwa na hatua za kisheria ikiwemo kufutwa kwa asasi husika, vifungo na faini au vyote kwa pamoja.
Hili swala limewekwa Kwa maslahi mapana ya nchi yetu katika kudumisha demokrasia ya vyama vingi iende sambamba na mila na desturi ya nchi yetu, iende sambamba na kudumisha amani, umoja na utulivu wetu, kwa maana ya kwamba elimu ambazo zinatolewa kwa vyama vya siasa, hawa wadau wakuu wa amani na demokrasia, ziwe ni zile ambazo zinalenga katika kudumisha amani, utulivu wa nchi yetu na mazumuni hasa ya kuanzishwa hivyo vyama vya siasa na kuanzishwa mfumo wa demokrasia ya vyama vingi.
Pwani. Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Ummy Mwalimu ametembelea shule ya watoto wenye mahitaji maalum wilaya ya Chalinze na kuguswa baada ya kusikia mahitaji yao. Watoto hao ni wenye ulemavu wa akili na viungo vya mwili. Mheshimiwa Ummy ametoa milioni 120 kwa ajili ya ujenzi wa bweni litakalogharimu milioni 80 pamoja na milioni 40 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili ya shule ya msingi Chalinze. Ametoa maelekezo kwa mkurugenzi wa halmashauri hiyo kujenga vyoo vya kutosha na kuondoa kero ya madawati pamoja na maji shuleni hapo. Shinyanga. Jeshi la polisi wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga linawashikilia wamiliki 10 wa mialo ya kuchenjua madini ya dhahabu kwa tuhuma za kutotumia vitabu vya kutunza kumbukumbu za uchenjuaji wa madini. Amri ya kutiwa mbaroni kwa wamiliki hao, ambapo pia wanadaiwa kuuza madini kwa njia ya magendo, imetolewa leo na mkuu wa wilaya ya Kahama Festo Kiswaga baada ya kufanya ziara ya kushtukiza ya kukagua shughuli za uchenjuaji katika mialo hiyo. DC Kiswaga pia amemwagiza kaimu ofisa madini mkoa wa kimadini wa Kahama Jeremia Hango kukagua vitabu vya kumbukumbu za utunzaji wa taarifa za madini katika mialo yote wilayani humo na kuwachukulia hatua za kisheria wamiliki wote watakaobainika kukiuka kanuni na taratibu za kisheria. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM. Zifuatazo sasa ni habari kutoka mataifa mbalimbali. Kabul. Serikali inayoongozwa na kundi la Taliban nchini Afghanistan imepiga marufuku vinyozi nchini humo kuwanyoa wanaume ndevu, wakisema hatua hiyo inakiuka sheria za Kiislamu. Vinyozi katika mkoa wa Helmand wamepewa onyo kuwanyoa ama kuwapunguza wanaume ndevu, ikiwa ni mfululizo wa utekelezaji wa sheria za kidini zinazoongozwa kwa sasa nchini humo. Jerusalem. Wanamgambo watano wa Palestina wameuawa baada ya kutokea makabiliano na jeshi la Israel wakati likifanya operesheni zake kwenye eneo la Ukingo wa Magharibi. Wizara ya Afya ya Palestina imethibitisha vifo vinne, viwili vimetokea Jenin, eneo ambalo lipo kaskazini mwa Ukingo wa Magharibi, na vitatu kaskazini mashariki mwa Jerusalem. Vikosi vya Israeli vimekuwa vikiwasaka wanachama kundi la Hamas ambalo linatawala ukanda wa Gaza, lakini kundi hilo pia kwa Israeli linachukulia kama kundi la kigaidi. Khartoum. Waziri Mkuu wa Sudan Abdallah Hamdok amesema mvutano uliopo sasa nchini humo sio kati ya jeshi na raia, bali ni kati ya wale wanaounga mkono mageuzi ya kidemokrasia ya kiraia na wale wanaotaka kuzuia hatua hiyo. Katika hotuba yake aliyotoa kupitia televisheni nchini humo, Bwana Hamdok amezitaka pande zote husika kutafuta kudhibiti waraka wa kikatiba, kujiuzulu, kuzuia kuchukua msimamo wa upande mmoja na kubeba kikamilifu majukumu yao. Vikosi vya usalama vilijitoa katika ulinzi wa makao makuu ya kamati ya uwezeshaji wa utenguzi, wakati mvutano ukiongezeka kati ya upande wa jeshi na raia katika serikali ya mpito ya nchini Sudan. Mwisho wa habari kutoka Wasafi FM. Taarifa nyingine ya habari itakujia hapo baadaye saa 12 kamili za jioni. Mimi ni Salma Yusuf Mzungu na kutakia mchana mwema. Endelea kusikiliza kipindi cha Mashamsham.